Ndio IPM anachosema ni kafara. Ukisikia neno kafara sio dhambi.
Ukisikia neno,
Kafara hili ni tafsiri linakuwa mbaya sana kwa watu. Yani mtu yes, yani mtu ukimwambia mtu kafara anadhani unatoa kafara kwa sababu ya kitu fulani kupitia katika njia ya ushirikina, uchawi, wanga, kitu gani, wanadhania hivyo.
yani watu wanaliona kama ni neno fulani, kumbe au la.
Lakini neno kafara maana yake badala ya.
Badala ya.
Yes.
Badala ya nini?
Kwa hiyo tukizungumzia kafara manake tunatoa ng'ombe, tunachinja mbuzi, ya Rabbi na kuomba nijalie kitu fulani kwa sababu ya hiki nilichokitoa kiwe badala yake. Umenielewa? Kwa maana unapochinja haimaanishi Mungu anataka damu wala nyama. Mungu anataka ucha Mungu wake wa kukubali vile yeye anavyotaka. Ndio maana akakwambia sharti mimi nikukubalie, inawezekana utoe kafara ya kuchinja. Unampa nani hiyo kuchinja? Humpi shetani, humpi jini, humpi zimwi, humpi mizimu, humpi yoyote. Unampa nani sasa? Mungu akakuelekeza wanaohitajika wape.
Hello, bonjour. Je suis congolais, je suis fier de regarder Maks Media. Vous êtes congolais, regardez Maks Media. Vous êtes tanzanien, regardez Maks Media. Vous êtes étranger partout où vous êtes, quel que soit le pays d'où vous êtes, regardez Maks Media. Mimi ni Mkongomani, naitazama Maks Media. Wewe ni Mkongomani kama mimi, lazima uitazame Maks Media. Huko Mtanzania, sharti uitazame Maks Media, na mahali pote ambako uko nje ya nchi, lazima uitazame Maks Media, na Mungu akubariki.
Tumemwona Prophet IPM, anaitwa Prophet IPM, ana kafara za kuchinja. Anawahimiza baadhi ya vijana na anasema kwamba baadhi ya vijana wengi wanaume wanamkubali sana kutokana na yale mawaidha ambayo anayatoa, na anawaambia wachinje ili wapate mafanikio. Tuanzie hapa. Unaamini kwamba binadamu yoyote lazima achinje apate mafanikio, na kuchinja kwenyewe ni kuchinja mnyama, na mnyama mwenyewe ameorodhesha kwamba ni yule mnyama wa miguu minne. Karibu.
Max, kuna kitu hapo hawakitambui watu kikubwa sana ambacho watu wanatakiwa wajifunze, ambacho hiki Mungu akipenda huenda unaingia kwenye mafanikio. Riziki anatoa Mungu, Max, hakuna anayetoa ila isipokuwa Mungu.
Hakuna anayetoa.
Na Mungu mwenyewe katika kutoa riziki tunamuomba.
Oh.
Ingawa wewe umeandikiwa riziki yako, lakini unatakiwa umuombe Mungu, ya Rabbi naomba riziki,
Ili akurahisishie au akuwaishe.
akurahisishie. Mungu anapenda kubembelezwa,
Mwenyezi Mungu anapenda.
kubembelezwa sana.
Okay.
Anapenda kama wewe vile mtoto wako akija kukuomba kitu, anatakiwa kuombe kwa nidhamu. Baba naomba 1 2 3 na 1 2 3 4. Sawa eh? Mimi kile Kiswahili cha mwanangu kuniomba daftari kuniambia nipe hela nikanunue daftari nilishakikataa. Namwambia hujaeka hela kwangu. Niambie baba naomba pesa nikanunue daftari, sio nipe hela, na uwe na heshima wakati unaniomba.
Na uwe na heshima.
Kwa hiyo Mungu akatuwekea utaratibu wake namna sisi ya kujikurubisha, kujiweka karibu kwake. Na nini? Ndio IPM anachosema ni kafara. Ukisikia neno kafara sio dhambi.
Ukisikia neno,
Kafara hili ni tafsiri linakuwa mbaya sana kwa watu. Yani mtu yes, yani mtu ukimwambia mtu kafara anadhani unatoa kafara kwa sababu ya kitu fulani kupitia katika njia ya ushirikina, uchawi, wanga, kitu gani, wanadhania hivyo.
yani watu wanaliona kama ni neno fulani, kumbe au la.
Lakini neno kafara maana yake badala ya.
Badala ya.
Yes.
Badala ya nini?
Kwa hiyo tukizungumzia kafara manake tunatoa ng'ombe, tunachinja mbuzi, ya Rabbi na kuomba nijalie kitu fulani kwa sababu ya hiki nilichokitoa kiwe badala yake. Umenielewa? Kwa maana unapochinja haimaanishi Mungu anataka damu wala nyama. Mungu anataka ucha Mungu wake wa kukubali vile yeye anavyotaka. Ndio maana akakwambia sharti mimi nikukubalie, inawezekana utoe kafara ya kuchinja. Unampa nani hiyo kuchinja? Humpi shetani, Humpi jini, humpi zimwi, humpi mizimu, humpi yoyote. Unampa nani sasa? Mungu akakuelekeza wanaohitajika wape watoto yatima, maskini, wasiojiweza, wenye hali mbaya za maisha.
Wakina nani? Okay.
Mungu anatengeneza ili mimi nikupe wewe, wewe wape wale watu ambao mimi sijawapa bado, wape furaha wale.
Wape furaha.
Umenielewa sasa?
Okay.
Tofautisha ile kafara ya kwenda kwenye mizimu kuchinja. Tofautisha ile kafara kuwapelekea majini sadaka. Kuna watu wanapeleka, wana mti mkubwa Maxi, wanakwenda katika ule mti wanaweka chakula, wanaweka matikiti, wanaweka nini, wanaweka nini. Alafu wanakuambia kwamba kuna mzimu pale umekula. Hakuna chochote Max.
Hakuna mzimu pale.
Hakuna mzimu wala hakuna anayekula. Mimi ilitokea kwetu, si mafia kwetu, staili hiyo ipo. Kila mwisho wa mwaka kuna mjiti mkubwa watu wanaenda kuweka asali, maandazi, vitumbua nini. Basi babu ndo mnasema mnaenda kutambika kwa ajili ya mizimu.
Kila mtu alichojaliwa nacho.
Hii shida inaanzaga pale. Max, mtoto wanafanya, mtoto anazaliwa, mnampeleka kwenye mzimu.
Lakini zamani walikuwa wanafanya hivyo.
Mtoto huyu mumtazame, tunakukabidhini yule mtoto, unamkabidhi kwa wale mashetani. Kwa hiyo wale mashetani ndo wanakuwa mlinzi wake yule mtoto. Sasa mwisho wa siku wanamtia tabu sana na shida. Ndio maana si katika Qur'ani Mungu anasema wakana rijalu minal insi yaudhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaka. Kulikuwa na wanamume wa kibinadamu wanachukua, wanajilinda kutokana na majini, wanawazidishia tabu. Leo wanataka ng'ombe, kesho wanataka nyama ya mtu, kesho wanataka hivi, wanakuzidishia shida shida shida. Basi kile chakula kinawekwa, babu yangu alikuwa anakizungukia na kila.
Eh?
Yule bwana nuksi, babu yangu huyo mdogo.
Babu yako alikuwa anakula kile chakula ambacho kimewekwa kwa mizimu.
Watu wakishaeka ananiambia bwana wangu, watu wapumbavu, mzimu anakula nini pale bwana wangu, naenda kukila chote mie. Bwana wangu anakizungukia anakipiga kweli, tulikuwa tunamuita bwana wangu huyo.
Bwana wangu.
Bwana wangu wa Sama anaitwa, watu wa Sama bwana wangu, chakula kile wanakiweka majini ndo akale chakula. Basi anakizungukia kile anakila chote.
Vitumbua na nini?
Vitumbua, maandazi, ubwabwa, asali, pilau, ubwabwa uliopikwa unawekwa, anaenda anavipiga vyote.
Ubwabwa uliopikwa.
Basi wazee wakienda siku ya pili, du, shetani limekula kweli kweli leo. Kumbe hawajui kuna mwanamume kavizungukia. Ila imani uwe nayo.
Uwe nayo.
Usipokuwa na imani Max pale uli hata kwa bahati mbaya. Kuna mtu mmoja alisema mimi naweza kwenda kula kula, kwambia wewe uli pale, mimi nakula, wewe ukila utakamatwa.
Utakamatwa.
Wanamwambia utakamatwa, akamwambia anikamati mtu yoyote wala kuna shetani ushirikina mtupu. Akamwambia kale. Wakaenda kuweka chakula, akamwambia bwana mkubwa tushaeka, nenda kale. Wakampa mkuki. Unauona mkuki huu? Huu ni ishara, ukishamaliza kula chomeka, tutajua wewe ndio ulofanyaje ulokula, kwa sababu mkuki wewe kwetu, umetoka kwetu.
Umetoka kwetu.
Max ilikuwa balaa. Jamaa baada ya chakula kuwekwa kaenda. Alipoenda pale na mkuki wake, alipofika alivaa msuli sasa, afu mvua ilikuwa inanyesha.
Na mkuki wake.
Kufika pale wale mashetani wakati anakula wakaanza kuleta upepo.
Oh.
Jamaa uoga sasa umemwingia. Yuko Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi man dhal ladhi yashfa, anapiga tonge huko anakula mpaka wala yaudu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Akafanikiwa kumaliza kile chakula bila madhara yoyote. Ngoma ikawa uoga umempata wakati wa kuondoka.
Wakuondoka.
Wakati anaondoka akasahau kuchomeka mkuki.
Atuzirishe kama ni yeye.
Asante sana, ili atudhihirishie kama ni yeye. Kwa hiyo akachomeka kwa nyuma kiuoga uoga bila kuangalia. Ardhi ile imeloa. Kuchomeka akachomeka na msuli wake chini huko. Msuli na mkuki ukaenda chini pu. Sasa wakati anaondoka akajiona kama anavutwa, si mkuki umekalia msuli ule.
Ipo sawa. Okay.
Akajiona kama anavutwa, we nimekamatwa, nimekamatwa.
Anavutwa. Kakimbia.
Akuondoka tena akajua atakufa kweli. Nimekamatwa, kumbe hakuna chochote. Wale jamaa wakaja wakaondoa tu ule mkuki, tulikwambia utakufa wewe. Lakini uoga tu maskini ya Mungu ndio umemfanyisha vile. Kwa hiyo kuchinja ndio kafara kubwa, asikudanganye mtu yoyote. Ndio maana yule IPM anafundisha Biblia, ukweli wa kufundisha. Soma kisa cha Ibrahimu alayhi salam.
Okay. Wanasema kisa cha Ibrahimu ni agano la kale. Sasa hivi Wakristo watumie hilo agano.
Asante sana. Yesu katika Mathayo 5:17 anasema sikuja kuitangua Torati au manabii bali kuitimiliza. Kwa maana yoni moja wala haitaondoka mpaka yote aliyoko katika Torati yatimie. Kwa hiyo Yesu hakuja kutangua Torati.
Kuja kutambua.
Hakuja kutangua kwa mujibu wa 5:17 mpaka 18 Mathayo. Yesu hakuja kutangua Taurati. Watu akili zao mbovu wanaosema wao wanaongozwa na Agano Jipya, hawana Agano la Kale. Watapata vipi Agano Jipya wakati Yesu anasema yenyewe yeye hakuja kutangua Torati na manabii, amekuja kuitimiliza? Na ndipo mahala kuna sehemu wanaambiwa msipoamini maandiko ya Musa mtayaamini vipi maneno yangu? Katika 8:48 Yohana Yesu anasema hivyo.
Kwamba kuja kutengua.
Amekuja kuitimiliza, kwa maana nukta moja wala yodi moja haitaondoka mpaka yote yaliyo katika Torati yatimie. Sasa wao wanasemaje? Na ukisoma 3:11 Galatia, amelaniwa kila mtu asiyedumu katika maandiko katika Torati na akayafanya. Watu wasome Biblia wanadanganywa danganywa. IPM yuko right, yupo katika dini isiyokuwa sawa, lakini anachokisema ndiyo sawa.
Okay, sawa. Lakini ukiangalia Wakristo au wachungaji ni IPM pekee ambaye anafanya hicho kitendo cha kuchinja, kutoa kafara kwa mnyama kwa ajili ya mafanikio. Unahisi kwa nini hao wachungaji wengine hawafanyi hiki ambacho anafanya hivi?
Hawataki kufanya, wanataka wapate wao. IPM anachofundisha kila mtu afanikiwe, maanake anatoa ile siri hadharani. Sijui umenielewa?
Okay.
Anatoa siri hadharani, ndicho anachokifanya. Ndio maana akisoma anafungua mstari kwenye Biblia. Kuna watu kanisani hawasomewi Biblia, wala hawasomi Biblia, wanaendeshwa na kitabu kitakatifu, nyimbo takatifu basi.
Hawasomewi.
Lakini IPM anafungua vitabu kwenye Biblia. Biblia inasema moja, wewe utakumfuatilia yule bwana utaona. Yaani wewe kama Mkristo acha chuki pembeni, siku umesoma darasa lake, chukua Biblia yako kaa chini, alafu msikilize anachokisoma ndani ya Biblia, kipo au hakipo. Kafara ndiyo kila kitu.
Unamsikiliza?
Ibrahim, mimi namsikiliza sana IPM.
Unamsikiliza IPM?
Sana, tena naburudika sana, sometimes namsikiliza naburudika. Unajua vile anavyofundisha Wakristo wenyewe sasa hivi hawataki. Si unajua iko kitu? Nimeona jana kuna mtu karadi kasema yeye akifundisha kanisani tu, akifundisha anazungumzia Uislamu. So anazungumzia Uislamu, IPM anafundisha kitu kilichokuwa na uhakika. Nyinyi mlikuwa mnawaficha watu, hamuambii uhakika wa mambo yalivyo. Ndio hicho sasa IPM anafungua ile Biblia, anasoma vifungu, anasoma maandiko, anasoma vitabu, anasoma manabii wanasemaje, anasoma Yesu anasemaje, anasema Mungu anasemaje. Nikupe kisa cha Ibrahimu.
Ndio.
Usiku kalala, Ibrahimu ana miaka 90 ndo Mungu anampa mtoto.
Ndio.
Na mtoto wenyewe alipatikana kwa Hajiri. Sara alikuwa ameshafunga mimba hazai.
Haji yule kijakazi wake.
Hajiri alikuwa kijakazi wake aliyempata Misri pale kutoka kwa Farao.
Ndio.
Wakati pale Ibrahimu alipomwambia mfalme, huyu Sara ni dada yangu au ni ndugu yangu, aliongopa Ibrahimu. Aliporudi baada ya Sara kuona kwamba hapati mtoto, akamwambia Ibrahimu, muingilie mjakazi wangu, huenda nikapata uzao kupitia yeye. Sara akampa Ibrahimu Hajiri awe mkewe. Awe nani?
Mkewe.
Andiko linasema mkewe.
Wakati Sara yupo.
Yupo, lakini awe mkewe, sio hawara kama wanavyotafsiri watu. Biblia inasema mkewe katika Mwanzo 16:1.
Okay.
Mkewe kweli akapatikana mtoto saa wakati huo Ibrahimu ana miaka 90. Yule mtoto akakua kuwa mpaka akafikisha miaka 14. Ibrahimu anaona sasa nina mtoto ambaye sasa yuko vizuri, sasa ninatembea naye na mwanangu huyu ndo uzao wangu atanirithi. Mungu anamwambia Ibrahimu katika ndoto, mchinje huyo mtoto namtaka.
Oh.
Wewe unasemaje, utachinja? Miaka 90 ndio unapata mtoto Maxi. Afu Mungu anakuotesha mchinje huyo namtaka mwenyewe.
Kibinadamu
Kibinadamu ngumu. Sasa Mungu ndo alikuwa anamjaribu Ibrahimu, anampa mtihani. Ibrahimu anamkamata mtoto wake, anamwambia mwanangu, nimeoteshwa usiku na kuchinja, nataka nikuchinje, unasemaje? Na ndoto za manabii ni za kweli. Mtoto anamwambia babake, fanya ulichoamrishwa na Mungu. Sijui Max unani. Mtoto anamwambia baba yake, fanya ulichoamrishwa na Mungu, utanikuta insha Allahu minaswabirina, katika watu wenye kusubiri. Ibrahimu ndo anakwenda kumchinja mwanawe. Nikupe homework kesho asubuhi ukiamka Maxi. Asubuhi tu. Mtu yoyote akiamka asubuhi amshike mtoto wake wa kiume, amwambie mwanangu, Mungu jana usiku.
uzao wake wa kwanza.
Mwambie mwanangu, jana usiku Mungu kanishukia kaniambia nikuchinje. Nataka nikuchinje, unasemaje? Itakuwaje hiyo?
Wewe mwenyewe ingekuwaje?
Lazima mtoto asogee kwa mama.
Baba.
Atamwambia mama, kwani baba analipuliza? Yaani wasiwasi baba analipuliza? Yaani kwa maana mzee anavuta bangi, anataka kunichinja.
Okay.
Ibrahimu anachinja yule mtoto mara 4, kisu kinagoma. Akipiga kwenye jabali, jabali linapasuka. Chinja mara 4 kinagoma, mpaka Mungu anamshushia kondoo.
Kafara inapatikana hapo sasa. Yule kondoo anashushwa badala ya kuchinjwa mtoto, sasa anachinjwa kondoo.
Kwa mnyama.
Huko Maxi anachinjwa yule kondoo, ndio anakuwa kafara ya Ibrahimu kuacha kumchinja mwanawe.
Nipo.
Na sisi kwenye Qur'ani Mungu anasema ili ufanikiwe, faswali lirabbika wanhar, omba dua alafu chinja mnyama, gawa kwa maskini na mayatima, inna shani'aka huwal abtar. Max anayechukia, anayekufanyia fitna, anayekufanyia husda, anayekufanyia uchawi, anayekufanyia chochote, Mungu anasema ukishachinja vinarudi kwake mwenyewe,
Ukishachinja.
vinarudi kwa yule anayekufanyia ubaya. Ubwela, hiyo ndio inaitwa hivyo.
Ubaya ubaya.
Inarudi kule kule kwake. Ndio maana IPM hilo jambo anadili nalo sana. Jamani, tukitaka kufanikiwa tumpe Mungu kuchinja. Kuchinja ndiyo kwenye mafanikio. Kwani wale wana wa Israeli walipotakiwa kufanikiwa waliambiwa siku ya 10 wafanyeje? Wachinje ili waepukane na balaa la Firauni. Wakachinja mnyama siku ya 14 wakachinja mnyama. Kwa hiyo kuchinja ni fundisho la Mungu toka kwenye vitabu vya kale. Umeelewa? Kuchinja ni fundisho la Mungu toka zama na zama. Kuchinja ndio fundisho. Kwa hiyo IPM yuko right kabisa, na watu waache kumchukia, waangalie kile anachokisomesha. Mimi siku zote nasema mimi nichukie mimi, lakini niki ninachokisema nacho kibaya.
Kwamba kishapitwa na wakati. Watu wanasema kimeshapitwa na wakati.
Hakuna kwenye Biblia maandiko hayo yashapitwa na wakati, kwa sababu Yesu mwenyewe kashathibitisha kuja kuitangua Torati bali kuitimiliza. Kwa hiyo IPM yuko sawa anachofundisha. Mafanikio yanapatikana kwenye kuchinja,
Unahisi kwa nini Wakristo wengi wanasema kwamba IPM analeta Uislamu kwenye Ukristo?
kwa sababu hawasomi Biblia.
Kwa sababu hawasomi.
Wamezoea kusomewa na kupewa dogma, mafundisho ambayo hayako kwenye vitabu. Kwa hiyo ukileta mafundisho kwenye vitabu inakuwa shida. Sijui umeelewa. Siku zote wanadamu waliozoea kusomewa ambayo hayapo mafundisho kwenye vitabu, siku mahala ikifika wakiletewa mafundisho yaliyomo katika vitabu inakuwa shida, wanaona kama kile kitu kipya. Kwa nini? Kwa sababu hawajazoea kusoma vitabu vyao vinasemaje, wamezoea kusomewa kwenye vitabu vyao. Baadhi ya vifungu vya Wakristo havisomwi kanisani na unaambiwa uweze kusoma mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Nisikilize hapo, kuna vifungu vipo kwenye Bible havisomwi kanisani, unaambiwa ili uielewe Biblia uwe na Roho Mtakatifu. Sijui Roho Mtakatifu wako wangapi, maana kila mtu apate wake ili ndo ajue Biblia. Kwa hiyo wanajifanya wachungaji na maaskofu Roho Mtakatifu ndo wanao wao, alafu wanawasomea vifungu wanavyohitaji wao. IPM kaeka wazi, tuchinje ili tupate mafanikio. Qur'ani inasema hivyo, Biblia inasema hivyo. IPM wakisomesha kitu kule kinaonekana kitu kipya. Kwa nini? Kwa sababu hawa sio wasomi wa vitabu vya Mungu, wamezoea kusomewa.
Wakati anachinja na wakati nyinyi mnachinja, huwa mnatamka maneno gani?
Ni nia yako ya kuchinja. Kwanza tunaelekeza kibla, kichinjo kile, alafu tunachinja. Kwa hiyo tunatizama sana nia yako katika kuchinja. Hata ukisoma Walawi 11:1 inaonyesha kwamba wana wa Israeli walichinja wakielekeza mnyama wao kaskazini. Kwa hiyo kuchinja ndio pale unapotia nia unazozitaka. Na nia siku zote Max ziko moyoni.
Kwa hiyo ndio
Nikufundisha hili. Nia siku zote iko moyoni, sio kutamka.
sio kutamka.
Kwa sababu Max mpaka unatoka nyumbani kwako unakuja hapa kurekodi, nia yako ni
Nipate vipindi.
si upate vipindi. Kwa hiyo kutoka nyumbani unaanza kusema leo mie naenda kwa Sheikh Shafi kurekodi nipate vipindi. Au nia yako tu ukichukua kamera ndio ishakuwa nia. Hiyo ndio nia.
Okay.
Kwa hiyo kitendo cha kutoka kwako kuja hapa nia yako sikurekodi, ndio hiyo tayari unarekodi. Au Max kutoka hapa unaenda kumtembelea shangazi yako Mbagala, unaanza kusema nia yako tu kwamba moyoni mimi leo naenda kumtembelea shangazi yangu Mbagala.
Umwambie mtu yoyote.
Umwambie mtu yoyote, ile ndio nia. Kwa hiyo nia yako mpaka unachukua mbuzi yule mnyama unachinja, mpaka unanunua mbuzi, hujui nia yako.
Unajua.
Sasa ndo nia ile.
Oh.
Ile ndo nia. Yaani kimoyo moyo, yani mpaka unaenda Vingunguti, unanunua mbuzi, unakuja kwangu hapa, tunachinja.
Kwamba yani kimoyomoyo tu.
Nia yako nini wewe?
Kuchinja.
Ndio hiyo sasa, ndio nia yako. Una mambo yako unataka kumwambia Mungu nafanya kafara.
Ndiyo maana ya kuchinja, ndio maana ya nia, sio lazima kutamka.
Okay.
Sio lazima.
Watu wanasema kwamba wanapochinja, mfano kama IPM anapochinja, je, akiwapelekea zile nyama watoto yatima, mara nyingi anasema anapelekea watoto yatima na wasiojiweza. Kwa maana kwamba yule mtu ambaye anapata au anapata ile nyama, wanasema nyota yake inahamia kwa yule mtu ambaye alikuwa anafanya hicho kitendo. Kuna ukweli gani kuhusiana na nyota ya mtu ambaye amekula ile nyama ambayo imechinjwa kwa ajili ya kafara na yule ambaye anatoa zinashabia?
Azishabiani chochote. Kwanza mimi sikubaliani habari za nyota.
Oh.
Sikubaliani kwa kitu kwamba eti nyota yako ije kwangu. Kuna kitu kinaitwa husda, sio nyota.
Okay.
Nyota wanafananisha kwa sababu ya kung'aa tu kwamba mambo yako yatakuwa mazuri. Huo kufanya hivyo manake ni uchawi mtu anafanya kukuharibia wewe ili mambo yake yaende mazuri. Hakuna habari za nyota kwenye Uislamu. Kwamba eti nyota yake nge sijui punda nini, uongo mtupu katika Uislamu hakuna. Uislamu una kila kitu kimeshafundishwa tayari. Wala hakuna eti kuchukua wewe mbuzi hapa kumpelekea kule alafu ndo nyota uihamishe. Yule anayekula pale hapati chochote.
Anachukua nyota yake.
Kwanza hapati chochote yule, isipokuwa wewe agizo lile ni la Mungu kumpa yule, wewe anakulipa Mungu, sio anakulipa yule. Yaani wewe lile ni agizo kakupa Mungu, ulifanye uwape watoto yatima, lakini thawabu anakupa Mungu na unachotaka wewe unamuomba Mungu anakufanyie. Sio kwamba mimi nikatoe chakula pale alafu ndo nibebe nyota za wale watoto zije kwangu, sio kweli. Ila kilichokuwepo hiki watu wasichokijua, ikiwa utakaa na maskini na kuwalisha nyumbani kwako, kwa sababu we ndio unawapa riski, huenda Mungu riski yao akapitisha kwako wewe, kwa sababu wewe ndo unafanyaje, unawapa chakula wale watoto, na wale watoto wakiinua mikono, ya Rabbi tujalie baba huyu, mjalie kwa sababu anatupenda, anafanya hivi anafanya hivi, ndo Mungu anakufungulia, kwa sababu watoto wadogo hawana dhambi.
Unawapa anatupenda.
Dua lao linakuwa makubulu moja kwa moja, halina pazia.
Haina pazia. Sheikh Shafi, nakaa na watu wangapi?
Mimi nyumbani kwangu ukija na watu 14
Watu 14.
naoishi nao.
Wote ni watoto wako au ndugu zako?
Hapana, na ndugu na marafiki ambao nakaa nao.
Ni watu.
Mimi nyumbani kwangu kuna desturi kwamba mtu akiamua kuja kukaa na kuja kukaa tu.
Eh?
Na ndio maana hapa ukiingia unakuta vijana wengi wanakuja tu, mtu anaamua sehemu ya kulala ipo, anakuja kaa, anafanya makazi, anasoma, anafanya mambo yake, akimaliza anaondoka. Mimi ndo desturi ya kwangu ilivyo.
Kwani unayo?
Kwa hiyo ukija nyumbani kwangu, hiyo desturi si tumerisishwa toka enzi za mababu zetu. Mi babangu alikuwa ndio desturi yake, babangu, mjomba wangu. Na wakati nakaa Mchikichini kwa mjomba, tulikuwa tunakaa na watu watatu wajui. Marafiki zetu, mtu anakuja pale anahamia, anasoma pale, anamaliza, anaondoka. Mjomba ndo alikuwa ametufundisha iko kitu kimoja cha maana sana. Ndio maana sisi tunakuta tuna mapenzi sana, mimi napenda sana watu. Na ndio maana ukija kwangu unakuta watu wamefanyaje? Wamejazana. Wamejazana sana sana. Chakula mimi kinapikwa hapo, kinawekwa mezani, kila mtu anakula.
Kila mtu ana.
Asubuhi chai utalikuta limekaa hapo, watu wanakuja na vitafunio vyao tu wanakula. Mwezi wa Ramadhani mimi nafuturu na watu 60 70.
Mwezi wa Ramadhani.
Wa Ramadhani vijana wote hapa wanajua akifika Ramadhani wanakuja kwa Sheikh Shafi kufuturu. Kwa hiyo mimi ndo maisha yangu, nakaa na watu wengine sio ndugu zangu. Sio ndugu zangu kabisa. Mtu anatoka huko anakuja kukaa ndo anakuwa kama ndugu. Anakula hapo, analala hapo, anasoma, anafanyaje. Na nina vijana wengi ambao ni wametoka katika mikono yangu wamesoma soma, ambao tulikuwa tunakaa nao, huyu kaenda huku, kaenda huku kasoma. Kila mtu sasa hivi ana maisha yake. Kwa hiyo nyumbani kwangu mimi ni nyumba ya wenyewe wanaita ustawi wa jamii.
Ustawi wa jamii.
Wanaita hivyo, bwana tunaenda ustawi wa jamii. Na mimi mke wangu akiwa na roho mbaya hawezi kukaa.
Oh. Hawezi kukaa.
Hawezi kukaa. Ukiwa na roho mbaya ya chakula hauwezi kukaa kwangu.
Okay.
Sababu si kwetu tumeona chakula si chochote katika maisha.
Katika maisha.
Na ndio maana unakuta watu sana wanakimbilia nyumbani.
Nakwambia usimnyime mtu chakula.
Hapana, katika kitu ambacho tumefundishwa hatupendi iko kama iko yani. Na Mungu analeta baraka, chakula kidogo mnashiba, kila mtu anakuwa atamani chakula. Kwa mimi na desturi naishi na watu wengi sana nyumbani kwangu. Wengi sana. Kuna wengine wanatoka mkoani anakuja, bwana sina sehemu ya kusomea, njoo ukae utasoma. Kwa hiyo mimi ndo maisha yangu yako hivyo.
Uliwahi kumfukuza au uliwahi kumuondoa mke wako kisa tu ananyima au ana tabia mbaya kwamba hawapendi wale watu ambao wewe upo nao?
Hapana, wanajua kabisa ukiishi na mimi unabadilika. Ukiishi na mimi unabadilika sana. Sababu mimi maisha yangu ndio yapo hivyo, lazima ubadilike tu.
Okay.
Hata kama ulikuja na tabia zako fulani, utabadilika. Lakini mke wangu naye anapenda sana watu.
Anapenda sana.
Penda sana watoto.
Hawezi kabisa kukaa ile style ya kusema anakaa peke yake. Na ndio maana unakuta tuna lundo zima la watu tunalokaa nao. Na watu wakikosekana huwa tunachukia sana. Tunapenda sana maisha ya furaha.
Maisha.
Mimi na watoto wanakaa wanasoma, hata sio ndugu zangu.
Okay.
Kuna watoto wanakaa, hata ndugu zangu wenyewe sometimes wanakimbilia kwangu. Mtu anatoka na mimi naenda kukaa kwa mjomba Shafi. Mimi naenda kukaa kwa Sheikh Shafi. Wanakuja wanakaa maisha yane. Kwa hiyo hayo mimi ndo maisha yangu sasa, na maisha hayo mimi ndo ninayoyapenda. Mimi sipendi yale maisha ya ubinafsi, umepanda gari, umeenda huku, umejitenga, umefanyaje. Na ndio maana ukija mtoni kwenye mpira mimi utanikuta, kwenye hiki mimi utanikuta, kwa masela mimi utanikuta.
Okay.
Kila mtu mimi naishi naye kwa vile anavyostahili kuishi na mimi. Na ndio maana unanikuta nimekuwa kipenzi cha watu sana kwa sababu ya maisha yangu yalivyo. Mtu anakuja kaamka kwake asubuhi, ngoja niende kwa Sheikh Shafi nikale.
Okay.
Lakini mwisho wa siku unakuta kina mama wanakuja hapa, Sheikh Shafi hatujala, watoto shule sijui hawaja nini che, unatoa pesa yako mfukoni, unafanyaje? Unawapa, kisha unamwambia Mungu, unaona watu unaniletea, nipe na mimi niweze kutoa.
Okay. Nimekuuliza hivi kwa sababu nimeona umesema kwamba riziki ya mtu ipo kwa mtu, kwamba hata watoto wanaweza kawa wakimwomba Mwenyezi Mungu kwamba tumepata hiki kupitia kwa mtu fulani, naomba neema umpatie. Ndio maana nikakuuliza kwamba wewe familia yako ipo.
Ipo, naishi na watu wengi sana mimi. Naishi na watu wengi sana. Na kwa sababu wale wanakuwa katika under control yangu, huenda Mungu akawa anapitisha hivyo kupitia kwangu ili niishi nao vizuri.